Naam, karibu tena tuendelee kufahamishana habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutendi huko katika mitandao ya kijamii. Bwana, rasmi familia ya Marioo imeendelea kusherehekea uwepo wa mtoto ambaye ameweza kuzaliwa katika familia hiyo, mtoto wa Paula, na rasmi Paula ameweza kuruhusiwa kuelekea huko nyumbani kuya juzi hapo katika hospitali ya Ocean Road alipojifungulia mtoto wake huyo. Hatimaye Paula ameweza kuruhusiwa rasmi na kwa sasa yuko hapo nyumbani kwa Marioo. Ndugu mbalimbali wameendelea kufika hapo kwa ajili ya kwenda kumuona mtoto, ikiwemo marafiki wa karibu wa Kajala, pia na marafiki wa karibu kutoka kwa Marioo wameendelea kufika hapo, ikiwemo wasanii, waigizaji mbalimbali wameendelea kufika hapo nyumbani kwa Marioo kwa ajili ya kwenda kumuona mtoto wa Paula baada tu ya kuweza kujifungua siku za hivi karibuni. Kajala ana furaha sana kwa sababu ndiyo mara ya kwanza kabisa Paula ameweza kumheshimisha kuweza kumletea mjukuu wa kwanza wa kiume, kitendo ambacho Kajala kimeweza kumpa furaha ya moyo na kuendelea kufurahia mjukuu wake huyo baada ya kuweza kumuona. Na mjukuu huyo kiukweli amefanana sana na Paula, na pia kidogo ameweza kuchukua kwa baba yake huyo Marioo baadhi ya vitu kama vile kichwa ni cha Marioo, pia na miguu ya Marioo, mikono ni ya Marioo, lakini sura na nywele ni za mama yake huyo Paula, na sura yake za kufata kwa mama yake Paula ni handsome kweli, ni mtoto wa kiume amebarikiwa kweli kweli, sura ukaona kama vile wa kike kwa sababu amechukua sura ya Paula. Marioo ana furaha sana, ameendelea kufurahia kuweza kupata mtoto wa kwanza kutoka kwa binti wa Kajala ambaye ni Paula na kuweza kumheshimisha sasa. Kwa sasa ni baba wa mtoto mmoja. Ni heshima kubwa sana ambayo binti wa Kajala Paula kuweza kumpa Marioo kwa hichi kipindi ambacho Marioo ndo kwanza ni star ambaye anatamba sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, pia katika platform mbalimbali. Marioo amekuwa namba moja on trend kuweza kufanya vizuri. Sasa Marioo ameendelea kupambana kuhakikisha kwamba basi mtoto wake anakuwa katika mazingira mazuri na kuweza kupata huduma zote hapo nyumbani kwake. Kajala ndiye mama anayeshughulika kwa sasa kuweza kuhakikisha kwamba mjukuu wake ananyonya kwa wakati, Paula anapata chakula kwa wakati, haswa swala zima la mtoli. Basi Kajala anahakikisha kwamba Paula anapata mtoli wa kutosha kuweza kupata uji wenye lishe kwa ajili ya kuweza kutengeneza maziwa mengi kwa mtoto. Mtoto anapohitaji kunyonya maziwa kutoka mama yake huyo, basi apate kushiba. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza na rasmi. Paula yuko nyumbani kwa Marioo na ameshatoka hospitalini, yuko kwa sasa hapo kwa ajili ya kuweza kupumzika na kuendelea na uzazi. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.